Unajua, ngoja niseme hivi, ukisikia kitu kimetangazwa madhabahuni, yani kuwa kimbelembele. Bwana asifiwe. Usisikilize cha mtu, wewe kuwa tu kimbelembele, maana wewe mwenyewe unajijua. Bwana asifiwe. Wakati naosha miguu hapa nilishangaa mwinjilisti mmoja kule nyuma, yule baba akavaa shati jeupe kule, njoo hapa mbele tafadhali. Yaani alikuwa mbali sana, nikashangaa ndio akawa wa kwanza.
Yes.
Unakwenda kutawala, unakwenda kumiliki.
Ndio. Yes.
Na
Ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia.
nikatafakari, kulikuwa kuna watu wengi hapa, mbona huyu amekuwa wa kwanza kuchomoka? Lakini pia akapokea muujiza wa kwanza. Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Karibu.
Amina. Kanisa la Mlima Moto, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, nawapenda wote na pia nampenda Mungu kwa sababu Yesu Kristo ameniokoa. Na hili ndo kanisa langu la Mlima Moto toka mwaka 2018 nilipotoka Ifakara Morogoro, nikamkuta mama alikuwepo hapa.
Ndio.
Heri ya Pasaka. Pasaka ni ushindi. Pasaka ni mafanikio. Pasaka ni uhai. Bwana apewe sifa. Mtu akifa si finito. Wakimzika mtu sinakuwa finito. Ndio mwisho wake. Jamani, mtu akifa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kusimama.
Lakini kabla sijatoa ushuhuda wa Jumapili, kwa nini nisitoe ushuhuda wa mama yangu Jane Wasira ambaye tulikuwa naye miaka hiyo? Alikuwa akija hapa kanisani na gari ya kusukuma na mikono jamani.
Mama hayupo mama. Mama aliniambia nenda Jeni. Nenda ukatembee mwanangu, urudi unatembea.
Lakini kashapona Jane Wasira, watu wameshasahau. Wangapi wanamfahamu Jane Wasira? Yaani Jane Wasira ameponea Mlima wa Moto, kila siku nakumbuka jambo hilo.
Amen, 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 amen.
Lakini watu washasahau. Kwa hivyo Mlima wa Moto kuna uponyaji, Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Na pia Jumapili mbili zilizopita nilikuwa nikija ibada nikaambiwa, nikashuhuda roho kwamba ibada unaokwenda kuhudhuria, Jane huyu hapa. Jane huyu hapa anatembea, tairi ya ile ya kusukuma yashaisahau.
Amen. Amen, amen.
Jamani.
Nilimwambia mimi nitatembea kwa jina la Yesu. Sijui nitatembea lini, sijui nitatembeaje, lakini ninachojua ndani yangu nitatembea. Kiukweli watu wanaweza kafikiri kwamba ni maigizo. Sasa mimi maigizo gani? Ni mwanamke mzima nitembee kwenye wheelchair?
Safi kabisa.
Ah, kweli kabisa, kweli. Amen, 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 amen.
Unaona jamani? Mama huyu alitembea na gari ya kukokota, yani kusukuma mikono miaka miwili.
Kweli.
Nimelala kitandani miaka miwili. Ninaumwa, mnaniona mimi napenda kuja, nilikuwa napenda sana kucheza, napenda kumchezea Bwana.
Nani kama wewe Bwana? Hakuna.
Kweli kabisa.
Nilihudhuria harusi ya binti yake pale Sinza, anakuja kwenye harusi akiwa anasukuma kwenye gari. Naenda kumtembelea kwake Gongo la Mboto, namwambia mama Jane utapona. Huyu kashapona.
Ndio, amina, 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 amina.
Sasa jamani, Jumapili mimi nilioshwa miguu. Niliposikia habari ya kuoshwa kwa miguu, nikakumbuka kisa cha Ibrahimu na malaika waliomtembelea pale. Wale malaika wakaoshwa miguu na Sara mke wa Ibrahimu. Lakini Yesu alituachia agizo la kufanya nini? La kuoshwa miguu na watumishi. Jumapili nilioshwa miguu hapa, nilikuwa nimekula kongolo. Mimi kila Jumapili, kila siku nakula kongolo. Wiki yote sijakula kongolo, lakini nimekuwa mwepesi kupita mae kama kijana. Bwana asifiwe kanisa.
Amen, amen.
Asanteni sana.
Asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama asante.
Asante sana, asante. Barikiwe sana. Amina, asante. Karibu.